Kwa majina naitwa Umi Dharani Kiaze. Mimi ni kiongozi wa nidhamu kwenye tawi letu la Yanga Friend Forever. Leo tulikuwa tuna annual meeting ya mwaka mzima. Annual meeting hiyo ilikuwa inahusiana na vitu vingi sana. Vitu vya kwanza ilikuwa swala zima la ada, kwa motivate members walipe ada. Pia leo tulikuwa tuna motivate budget yetu nzima ya msimu uliopita hadi jana naongelea, sawa? Sababu tunaingia msimu mpya, so tunataka tujue kwamba wanachama wangapi wamelipa ada na ambao hawajalipa wana malengo gani na tawi letu. Pia kwa motivate, kuna ambaye tuna members ambao wako matawi mengine. So tulikuwa tunahitaji warudi katika waje kwenye tawi letu. And tufanye transfer from tawi lingine kwenye tawi lingine. Maana tulikuwa tunawapa elimu. Pia kuna wanachama ambao members wapo lakini sio wanachama hai kwa sababu hawana kadi, hawalipii ada za club. So tulikuwa tuna motivate, tunaongea nao, tunawashauri, sawa? Kitu kingine kikubwa zaidi tulikuwa tuna members wapya ambao walikuwa kumbe hawana matawi. Yaani mtu yuko Dar es Salaam lakini hana tawi kokote. Yes. Na maana walikuja, walituomba, walitufuata DM, tunaomba tuje kwenye annual meeting. Maana annual meeting kwamba kila mtu aliona kwenye Instagram. So wamekuja hapa almost kama 9. So leo wameingia kwenye tawi letu na pia wamelipia kila kitu, wamelipia ada, wamelipia kiingilio na also wamelipia kadi. Japokuwa kadi zitakuwa motivate kwa tarehe 1 sababu msimu mpya wa yes. So na maana hicho kitu ni kibora bora zaidi. Na kuna memba wapya ambao walikuwa mikoani hatujuani. Unakuta tu kwenye group WhatsApp na chat, leo tumewatambua. So na kitu kingine budget kuna I mean kwamba tulikuwa tuna changamoto za kawaida ambazo tumekuwa sorted hapa, tumefurahi. Pia tunaandaa sherehe kubwa ya Yanga Friend Forever. Sawa, kuchagua uongozi. Katiba inasema lazima muwe na katibu, katibu msaidizi, mwenyekiti, mwenyekiti msaidizi, mhasibu na wajumbe watawakilisha annual meeting ya Yanga. So pia tume choice tarehe ambayo tutawaambia rasmi na tunanyie kama sisi nyie waandishi habari tutawaambia hiyo tarehe, tunawakaribisha.
Kwa namna ambavyo kwenye kile mlichokijadili mnajipongeza kiasi gani kwenye ushiriki wenu kwa mafanikio ya timu, kwa maana
Kwa kweli kwanza kwa sijakuelewa,
kwa mafanikio ya timu, mmechukua ubingwa, mmekwenda robo finali ya Champions League, ninyi kama tawi mmejipongeza kwa namna gani?
tumejipongeza sana kwa sababu pia tunamshukuru Engineer Hersi na management nzima ya Young African, bila kumsahau bosi wetu Garibu. Mwenyezi Mungu akuongeze maisha marefu na marefu. So kwanza kupitia sisi tumefurahi kwa sababu tumepata ubingwa, tumepata kombe la Azam, I mean CRDB Federation, sawa. Tunajiandaa na ngao ya jamii mwezi wa 8. Tunamuita yule ambaye tumepangiwa naye, tukutane naye tena. Pia tumekaa na kushauri kwamba kila mtu ajitahidi kulipa ada, kwa sababu leo ukitaka Aziz Ki abaki, mchezaji mzuri abaki, lazima ulipe ada. So kila member tumeomba walipe ada. Yule hawezi mchezaji akabaki kutokana na hela ya GSM. No, ada yako inakufanya mchezaji abaki. So kila mtu alipe ada ya club. So ili Yanga endelee kuwepo, endelee kumotivate, endelee kulipa wachezaji mishahara, yani vitu vingi, kwa sababu ada yako ndio sababu ya mchezaji kubaki. Yes.
Kwa kile ambacho mmekimaliza cha msimu uliopita, mnakwenda kwenye msimu ujao. Bila shaka mmejadili ya kwenu ya kwenye tawi, lakini mnaonaje mipango ya Yanga Afrika kwenda msimu ujao?
Mipango ni mizuri, yani nahisi msimu ujao ndio utakuwa msimu bora kuliko msimu uliopita. Yes, tuna msimu bora zaidi, msimu bora zaidi, na maana ni cha msingi watangaze jezi, tununue, watangaze kila kitu fanye, ili as long as I mean Yanga yetu endelee kwenye income, endelee, kwa sababu unavonunua jezi wewe uipatii faida wewe, unapata faida pia na klabu. So tunahitaji tumeambia member wetu kwamba kila member ajitahidi alipie, apate kadi yake, kila member alipie ada, kila member jezi kitoka nunue.
Unausubiri kwa hamu kiasi gani usajili?
Aisee, asilimia, yani mimi kwa upande wangu usisubiri sana kwa sababu sehemu ya kurekebisha ni ndogo sana.
Hivi Yanga Afrika haitaki usajili mkubwa?
Yes. Yani no kawaida, yani unaambiwa, wanasema space zilizopo ni ndogo, yani kwamba ni kuclear hapa, kuclear hapa ni vitu vidogo, lakini kwa usajili wetu ni mzuri. Lakini usajili unaotaka sasa hivi sio kwamba jamani usajili, no, usajili wa kawaida sana, kwa sababu sisi mimi kwangu kila mchezaji ni mchezaji bora, awe raia wa Tanzania ni bora, awe sio ametokea ni bora. Kila mchezaji wangu mimi, kila mchezaji kwangu ni bora. So ni kwamba hata kama atafanya marekebisho, naamini management ya GSM na yes ingeza na Engineer Hersi ni ndogo sana. So mimi kwangu usajili kwangu mimi siutegemei sana. Yaani siusubiri kwa namna hiyo.
Yaani wewe chochote Yanga hata isipofanya usajili.
Whatever. Kwa baki tu. Mimi sina mchezaji bora, kwa sababu kila mchezaji naona anafanya kazi kwa upande wake. So how come siseme kwamba nataka huyo aondoke? No.
Awe nani, kila mchezaji kwangu mimi ni bora. Kila mchezaji ambaye yuko Young Africa ni bora.
Kwa hiyo hata mngeendelea kufungiwa usajili haina shida. Kwa usajili wachezaji waliopo.
Na pia hatujafungiwa usajili. That's yani ndio hivyo kwamba usajili hatujafungiwa kwa upande wangu. Kwa sababu ninachoamini sikupata, unajua mimi naamini ikija Yanga applications wakitoa tangazo kwamba tumefungiwa nitamsikiliza.
Unajua madeni yamelipwa tayari.
Lakini yes, sababu mimi nasikiliza Yanga applications naangalia, akisema pale mwanasheria wetu akasema jamani, sasa jamani nimenawa mikono juu tumefungiwa. Yes. Lakini kama eti kusema kwa sababu mtu ameongea it's okay, ndio barua imetoka TFF, sijui imetoka sijui FIFA, lakini mimi kwa upande wangu nasikiliza wanasema nini.
Subiri taarifa kutoka Yanga.
Yes, lakini
Wanatajwa sana wachezaji wengi. Yupi pengine akitua pale utasema hapa tumekula kitu hapa?
wapi yani sasa hivi
Wanatajwa kuna Chama, kuna Dube. Yupi ambaye unasema
mimi kwanza ngoja niongee kitu kimoja. Nisiseme uongo jamani. Chama ni best, unasema the best key player kwangu mimi. Iwe ni yuko Simba, lakini naweza yani leo nika comment kwamba the best player mimi Chama nampenda. Sio hata Engineer Hersi ashakutamka. I hope unajua.
Chama ni mchezaji bora.
Exactly. Tusiongee uongo jamani. Yes. Na maana kama atakuja kusupport, asipokuja pia sawa. Yaani kwa Yanga tupofikia sasa hivi hatuhitaji kuhisi aje huyu atafanya hivyo, sababu naamini kila mchezaji ambaye yuko Yanga African ni the best one. As long as tuna viwango, kila mtu ana sehemu yake namba 6. Yaani kila mtu ana sehemu yake. Exactly, yes.
Lakini nasikia kule kwa kama hawana mpango naye tena kule.
Sijajua. Sijajua, no comment sababu mimi na deal na Young African. Sasa sijui kama wao wana mpango naye, sijui, lakini mimi nikiangalia klabu yangu kwa kweli kila aliyopo ni bora kwangu.
Yupo umemsifia kwamba ni mchezaji mzuri. Maana yake kule kama wanamwacha basi watakuwa wamepoteza karata kubwa sana.
Sasa hapo naiachia management hapo. Namwachia Engineer Hersi na management yake. Sisi mashabiki, sisi wanachama hai tunasubiria jibu tu from nje kwamba kaka kwenye kiti cheupe amesign. Unajua kitu kitamu? Basi tunasema alhamdulillah, yes. Tunashukuru Mwenyezi Mungu. Tutafurahi. Hata yeye akija wherever, yani mimi hapa sina say, lakini Engineer Hersi wake naamini Engineer Hersi anaamua kwenye kiti cheupe na kumsainisha, anajua anachokifanya. Kwa sababu Engineer Hersi unajua ni mtu yeye anajua. Alivyoitwa Engineer Hersi sio jina tu. Huwezi kuitwa engineer bila kwamba hapa upstairs yuko good, yes. Na jina kafunga. Na maana inawezekana upande wa pili wakamchukua hata Engineer Hersi hapa. Upande wa pili tutampa Engineer Hersi kidogo.
Usajili hata
Wamweke aende. Yaani kidogo kidogo afu arudi, akawapepo vile vitu vya jana. Si umeviona jana?
neno lako la mwisho, msimu unakaribia kuanza.
Neno langu la mwisho, naomba matawi yote yaliyopo Tanzania tupendane. Sio Tanzania tu, the all kwa diaspora, kuna nje, tu organized. Yanga bila sisi haiwezekani. Mimi ninavyoenda uwanjani, ninavyotoa kiingilio, naingizia pesa serikali, naingizia pesa Yanga. Ninavyolipia ada, naingizia ada, I mean ada ya Yanga Africa. Ninavyokuwa na kadi ya wanachama hai, kwamba nakuwa member hai. So nachoamini kila members ambaye ana kadi jitahidi. Alafu kitu kingine, kama itafika inaomba ifike. Naomba management ya GSM, boss wetu Engineer Hersi, I mean Alidi na management nzima ya Yanga African. Kwa mtu kulipa kwa mwezi 24 per month, inawezekana akawa nayo hana. Lakini kama mimi nikija wanasema sim, tukiwa unalipa namba sim, una uwezo wa kulipa kidogo kidogo. Leo nimelipa 5,000. Kesho unajua kuna watu hapo vijijini uwezo wao kwa usiku ni 1,000, lakini per month ni ngumu. Lakini leo akienda kuuza mahindi akapata shilingi 2,000 akidumbukiza. So mimi nachoomba, naomba hii kitu ifike. Kumfikia Engineer Hersi ni ngumu kwangu, lakini naamini kupitia nyinyi media ananisikia. Tunaomba Engineer Hersi, naomba GSM na management nzima. Kila mwananchi mwana Yanga anatamani kulipia ada kwa mwezi 24, lakini uwezo, kuna mtu ambaye ana uwezo kwa siku 2,000. Wewe ni maisha sasa hivi ni magumu. So kila mtu anaipenda, lakini je, nalipaje kwa mwezi? Lakini naamini wakiingia na mimi na contact na ya Blatigo, si Voda, Halotel, mwanachama hata ukiwa na 2,000 dumbukiza. And then kwa mwezi unakuwa umeweza 24,000. It will be good. Mimi naweza kulipa hiyo. Je, mtu ambaye yuko kijijini, umeona wakina Jim Yanga, Mwalimu Yanga na management nzima wameenda Geita. Imagine almost tumia tatu na ngapi? Na mbili. Je, kila mwezi utafford kulipa ada? Lakini wale kijijini kule Geita, leo hapa leo jamani tunalipa namba ya Mintigo wote. Lipa 2,000 mbili as long as ikifika mwisho wa mwezi 24 imefika. Everybody atalipa. Yes. Hiyo ujumbe wangu pia kwa engineers. All right, asanteni sana. Nashukuru.